Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika mchezo huo wa raundi ya 8 wakiwaalika Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huo tunaona Simba Sports Club ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo wakiwa wana alama 13 na Yanga Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa na alama 13. Kwa hiyo ni tofauti ya magoli ambayo inayotofautisha klabu ya soka ya Simba na Yanga katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania limeweza kutoa tamko zito kuhusiana na mchezaji Super Bernard Morrison kuukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga kwa sababu ya utomvu wa nidhamu. Ifahamike Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki nchini Tanzania. Amewahi kuhudumu katika klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mchezaji huyu tunaona ni mchezaji ambaye kila kukicha hakosi kuwa na matukio ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba siku ya Jumapili mchezaji Bernard Morrison atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya utomvu wa nidhamu. Ngoja tukujikumbushe kidogo. Mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 9 2022 katika dimba la Mkapa kulikuwa na mchezo ambao ulikutanisha Young Africa dhidi ya Azam Football Club, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoa sare ya goli 2-2, lakini kuna moja ya tukio ambalo lilijitokeza katika dakika za lala salama, ambapo tukio hili ni mchezaji Bernard Morrison kumkanyaga mchezaji wa Azam, hapa tukienda kumwongelea Lusajo Mwaikenda. Na mara baada ya Bernard Morrison kufanya tukio hili, kamati ya maadili inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, yani bodi ya ligi kuu, aliweza kukaa na kuchunguza tukio hilo la Bernard Morrison kumkanyaga mwenzake tumboni, na mara baada ya kujidhihirisha wakaweza kutoa hukumu kwa Bernard Morrison kukosa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kucheza mchezo ambao haukuwa wa kiungwana, na kati TFF wanasema watu wacheze kwa fair. Kwa hiyo Bernard Morrison akaweza kukumbwa na hatia hiyo ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya 500,000. Mpaka sasa Bernard Morrison ameukosa mchezo wa tarehe 13 ya mwezi wa 9 2022 dhidi ya Young Africa, Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, na Yanga walifanikiwa kushinda bao 3-0. Akaukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo huu ulimalizika kwa Yanga kushinda bao 2-1. Na sasa mchezo wake wa tatu ambao anakwenda kuumalizia na utakuwa mchezo wa mwisho ni mchezo wa siku ya Jumapili ambapo Simba watakuwa wageni katika dimba la Mkapa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike Bernard Morrison utakuwa ni mchezo wake wa tatu ambao ameweza kufungiwa na TFF na atakwenda kuukosa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu ni pigo zito sana kwa kikosi cha Yanga Sports Club kumkosa mchezaji Bernard Morrison, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunaona kocha Nabi anamwamini sana katika upande ule wa kuzifungua safu za ulinzi za wapinzani wake. Kwa hiyo hili ni pigo kwa Yanga kumkosa Bernard Morrison kwa sababu ya kufungiwa na TFF kwa kitendo cha utomvu wa nidhamu. Lakini kupitia kwa Ally Kamwe naye pia ameweza kuthibitisha bado Yanga itakwenda kuwakosa wachezaji wake wengine watatu. Hapa tukienda kumwongelea Dennis Nkane ambaye ana majeraha, bila kumsahau atakwenda kumkosa Salumu Abubakar Shua Boy na Crispin Ngushi. Kwa hiyo kwa sasa wanasubiria ripoti kutoka madaktari kuona kama wachezaji hao watakuwa fiti kuweza kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini Bernard Morrison ndio hivyo, ni confirmed atakwenda kukosekana akiwa anaitumikia ile adhabu ya TFF. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Bernard Morrison kukosekana katika mchezo huu. Je, Yanga watakuwa wamepata pengo la aina gani? Na je, mchezaji gani kati ya hao anafaa kuliziba pengo la Bernard Morrison? Je, ni Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Moloko, Faridi Musa Maliki Shah ama nani mwingine? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Kukosekana kwa Morrison ni maoni yako, ni mtazamo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.